Now, Uasin Gishu County is cracking down on counterfeit fertilizers. Speaking during a fertilizer distribution exercise in Kesses, Uasin Gishu Governor Jonathan Bii warned unscrupulous dealers that the county government will take firm action to protect farmers following arrests linked to the repackaging and sale of fake fertilizer in Naiberi. Authorities, led by County Commissioner Edison Nyale, are calling on cooperatives to tighten oversight and ensure that vital farm inputs reach to the farmers.
Wanaenda kubadilisha, wanaenda kuweka, kuichoma tena na chemical, inakuwa DAP. Hii inakuwa DAP ama inaweka mfuko mwingine na mnauziwa nyinyi kwa bei kali. Hiyo imefanyika huko sehemu za Naiberi. Asubuhi tumeenda huko, mifuko 750 imeenda imebadilishwa, imevalishwa nguo nyingine, imewekwa DAP juu. Saa hii uchunguzi unaendelea, tumeshika watu 7 saa hii.
Tumepata mtu mwenye anachanganya mbolea na kuweka mfuko tofauti tofauti ili kudanganya mkulima. Tunataka kusema hapa Uasin Gishu tuko macho na hatutakubali mkulima wetu wowote adanganywe, alaghaiwe na hao watu kwa sababu wanataka pesa mingi wakati moja, safari moja.
Now, Kenyans are not only protecting themselves from fake fertilizers.